TV.
Sat TV, in God we trust.
Tunajifunza kitu kimoja. Inawezekana hii sehemu ya hotuba kwa makanisa tutaifuta. Yaani ni sehemu ambayo kila mara inatuletea shida. Tutaanza vizuri, lakini kwenye hotuba hivi mambo yanakuwa mengine. Hapo sasa kanisa tutakaa chini, hotuba yake nini, tunakuambia sio kunawa maji, utasema hayo. Kwani mnajua tunapokusanyika pamoja na tukiomba amani kwenye ibada zetu, sherti tuanze vizuri na tumalize vizuri. Kristo Mungu ni mwema kila wakati. Karibu kijiji. Kama ayupo proviseur wa lycée, Bwana awe nanyi.
Bakaribishe wale waje kusema iteme.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake utaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake itaingia katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Sorry.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kristo. Na waza waimbaji, kuna wakati mmoja niliwaambia msiimbe, tukaenda kwa ukimya. Waimbaji tunao ni hawa, hatuombe mtu mwingine hapa tusaidie kuimba. Narudilia tena, waimbaji tunao ni hawa, ndio wa kuimba. Usije huko umekuja unajaa na hali yako, unapiga mikono, unafanya nini? Hatukuhitaji. Na ndio maana wewe ukiimba, sisi hapa tunaenda kwa upole. Na ndio maana ningeomba hata nyinyi wenyewe imbeni nyimbo zile za Kwaresma. Mwende na nyimbo za Kwaresma. Mkienda na mioyo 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 tunaleta fujo. Mwende na Kwaresma. Hawazijui zitakuwa ni zetu sisi.
Haya, nashukuru sana kwa mwenyewe ametufundisha neno hapa. Alisema ya kwamba ujue ya kwamba Ulivyo navyo wewe hauna hatimiliki yake. Hata miili yetu sisi hatuna hatimiliki. Yuko mbinguni mwenye hatimiliki. Tukubali tukatae, wako wengine wanajifanya kwamba wana hatimiliki za wengine, za maisha ya wengine, lakini ujue ya kwamba hata na wewe hauna hatimiliki yako. Haleluya. Alafu nikakumbuka mzee mmoja alisema ya kwamba Juere mfungaji mzuri si anashangiliwaga na watu wote. Sasa mbona wewe unajifichaka tukikuita awe mlokishitwa au ushangilie wafunga goli? Kwa nini unafichama? Tumsifu Yesu Kristo. Haya, ujue ya kwamba na wewe kuna mwenye hatimiliki yako ambaye atakushughulikia siku nyingine. Kwa hiyo tuishie hapo. Napenda kumwalika kiongozi kama ana neno la kusema. Karibu Jason.
Enyu kaita vile miwechi. Kaita vile malelo. Malelo longe. Mimi upande wangu sina mengi sana ya kusema, lakini kwanza ni shukuru kwa hotuba ya familia, pia ni shukuru hata hotuba ya kiongozi wa kijiji ambayo ametoka kufasiria kwa wanajamii wote wenye kuwa mbele leo. Lakini sisi kama viongozi, jamani, tuseme kweli na tuambiane yaliyo kweli. Hotuba ya familia ni nzuri sana. Nyie mnafikiri familia inaweza ikasimama hapa ikasema fulani ndio ameua mtu? Haiwezi ikasema hivyo. Lakini kile kitu kama kiko ndani ya mioyo yao, wenyewe watakifanyia kazi ni wenyewe, sio kila mtu ajue kwamba kumefanyika hiki. Ndio maana tunasema hapana, familia ikisema neno watu wote wafate lile. Sasa nyewe wote mnakaa oh, ili familia ifanye kitu gani? Mambo kama hayo sio mambo mazuri. Hotuba yenye kuridhisha watu inakuwa hotuba ya familia. Na wamesimama hapo wamesema kwamba hakuna mtu mwingine, wenyewe hawakuzingishia mtu kwamba huyu ndio ameua mtu wetu. Hapana. Babembe baki watenda ni watu aenda lotolu utalobe au a o ati. Ibe au ati sirabe dir tabanyikelela mtu. Ibe ki otenda babembe bino. Ebo kama bale wabwa kama wabota awota ya kona onge mtu. Talo la benyu ebo iba ne mwana ebo. Benyu kaita bele miwechi. Kaita bele malelo. Hapana mamango ayabe sirani ba umbaka e toso etabino e toso etabi bupe. Tube tumuchanga bimo tenda familia inosi. Yona shiba nda mtuano ne watu ya kele yojo maji mpika mabo. Unasambale benyu. Watu ya kela mtoto mwana watu ya kela ali uno, uno watu ya kela uno. Nda benyu basi bone munatola mabo yao mnampika ujonto. Mazara masisi kale uli. Batu basi sambe bili. Le ane na bibi wa umbaka. Tube tumuchanga utuba ya tenda familia. Yo inataki ondo becha kwa sababu ombaka ba mukama kama sana. Longa ulwa lola ombaka muchuma munga rope. La marufa tubuchwa benye bwana. Ula Konde Boy. Familia longa imanine. Yo tenda ni bobini. Abat watonto. Aona bolachi wa pressure hii oa. Longe bato bose ala babela ala bamanga. Bala tenda bope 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 bope. Mpaka mzee wa familia mona bule. Ashima ni nai. Na benye bose tamu joke mwechi. Ula balo hijo mwechi ni wana bulachi fulani. Anabuchi bwana atende, anantenda ni bopo ya kanale lake. Ani mana kweli hao biba na watende. Le ane na ikisula. Sasa mpaka bibyo batu bunge baloli kama ule mtu mpaka batu abule batu mzee amu wabule. Le ane na ikisula teshia ngini. Eyo ni mutakilocha juu ya uno mwichi. Ele atenda familia ano wapo mwana wana malaria. E to changa bichubose na bashishiano. Bose bayo bwelo au onye bope. Basa ula mtu alo bukulo na malaria magafula mabato karibuni aina chisatu cha malaria. Le ane na eyo. Usawa abele ule ni bobini. Bene babwana buibi bwabula. Buibi bwaendelea. Buibi bwabwetana mipaka. Lakini mumanye ni bobini. Baki watenda za mwizi 40 ba ombaka bale mucho kama bale mucho bale balonde ibe bale mucho no motonsenge Angama bale betu bale nomo tonsenge itaki ibi. Lakini baba buibi bole muora mpaka ifungula nyumba ya lanjwa bibi ya lanjwa popo mpaka nafasi ya mone antoingira hivi byamni. Lakini suku chobe chileo nabe chote eta shirika tatocho ositenda eyo etu etebile viongozi toke prevenir mpaka twataka uma yetu be malembe benumi wechi twataka uma yetu hebe malembe tatuna wacha mumbaka wiba iba tabisi sawa mbaka anabunjwa na wanapikwa miele anabunjwa anapikwa to oma anabunjwa anapikwa enge mabwe bingi ashike maisha binu nose binu ambapo tabisi bitu bile bangini ile mutakilo cha tole yo buibi babo weta tole ebo ibi kama tabashibe yanyu bala bale muiba bale yo in mutakilo cha ya abili na ya asatu ile ni bo benyu ba bwana wa ake abo afunge angawa usifunga be abo oyo akocho balonde bale mo eta nani mibate o mesho bino nje mune bana bino bale mauti uti bino bachikona tuba tubilimu waombaka babele balo chikona tuba bana sasa bibo tubo tuli mo eta na to eno msenge tuli mutusaidia ya nana a o a la a o a la a o a na ba wa yi balonge bale mutumia atoto tuba longe jamano ake abwa afunge na kama to abe obe abwa lupango oyo toko chaba obalonde o bale mnyamida tole mokula na onge na onge tatoshina ana matubwa no msenge. Kwa hiyo bibo tubwa twabo ndelo azimio ule amakazi ake abwa afunge ghafla tu mama engesha anjibu kansenge wa address fulani au hano bale tubo kata kuingira kwanza no yofungwa unasu kuchibili mbele ya katobe tubo iwa swakilo naye tabili sawa. Kwa hiyo bibi batana ake abo afunge kama to abe obe abwa lupango basi soko cha obe abwa hinje ya kambi menyo kaita bele miweji kaita bele malevu iane asante.
Asante kiongozi, asante Dezone. Yangu mawili ya mwisho. La kwanza ni kuhusu ndugu zetu walioenda huko. Ni vijana wetu, ni baba zetu, ni kaka zetu, ni wadogo zetu. Na mimi nilipokomaa, tulikomaa kwenye shughuli tunapokuwa hatukuenda shule, tulikuwa tunaenda baharini. Huko baharini ni kwenda kusoroza. Lakini kuna misali moja ilikuwa inasemwa hivi: kama mtumbu wako haukuingia mumai na haikuua, je, watu watakuja kusoroza pale kumtumbu yako? Batazunguka hivi twachoto solole na haukuvua. Bole wayaka ibuki sololwa. Ukasirike, ufurahi, lakini lazima tukuombe kwa sababu wewe ndio umepata. Lakini sasa inakuwa wamoja kama kero kwamba unapomwambia bwana tumefiwa huku, au wenzake wanamwambia huko, bwana sisi huku tuna shida tumefiwa, kuliko useme hata sijapata, sijapokea. Mwabo eta watu wa Afrika. Mungu alivyo wa ajabu, haujameza mate, kile kitu kinaanguka mwako. Sasa je, wengine wakusaidie? Wengine njoo watoe, na wewe ulisema watu wa Afrika kikyo franga chikio oya oya chikio ita hii. Sasa kama wewe umefiwa, sasa wanani watowe? Na wewe ulijibu kitu kama hicho. Kwa hiyo napenda tu kutoa hamasa kwa wababa, kwa wamama ambao bado tuko huku na tuna wandugu na watoto na majirani, shangazi waliotoka Mkae. Tunapokuomba mchango, tunaomba kwa ajili ya shida, saidia shida iliko kule kwenye ulitoka, kwa sababu na wewe kesho utapata shida kwenye familia yako huku, wengine nao watafanya nini? Watasaidia. Tumsifu Yesu Kristo. La mwisho ni hili ambalo Dezone amesema hapa ya kwamba wizi unashamiri. Sijui unaweza kusema kaa enjo ya kwanza siku ya kwenda mundu. Manake nini? Eti nyoka anapotembea, mshasikia nyoka anafanya hivi biindo mwashungwe biindo wengi, lakini unapopita tunasema hapa kulipita nyoka, na huyo nyoka ukimfuatilia atashikwa na atakufa. Kwa hiyo na wewe alishasema za mwizi ni ngapi? Ushike hiyo.
Na nakuongezea ya kwamba hakikisha mbele ya madhabahu haya ya msibani ya kwamba hautaona mjukuu. Kama wewe ni mwizi, na kuhakikishia hautaona mjukuu. Kwenye utafia hatujui, lakini hautamuona mjukuu. Haleluya. La mwisho ni kwamba wote baada ya kumshindikiza kijana wetu malaloni, turudi tena nafasi hii tuweze kupata kidogo ya uji ambayo imetengenezwa na kijiji, twende tunakunywa. Tumsifu Yesu Kristo.
Harakati tukoje?
Doko muna mwana maajabu ono.
Unavyokuaga serious kwenye kamera.
Salama brother.
Ni aje?
Bro. Pende kuonekana mie.
Mama sionekani.
Bino baswati lushelwa bote wifinywa ko. Wake lobo lako ya kanale fulani watu pinywi ochi. Lai.
Kuna tope. Wewe jeshimu hajafika na kwenda. Sasa hata nyuma mwanangu. Rudi nyuma fast second. Rudi fast. Sala lo nyuma unapikwa jizo.
Angalia mbele.
Angalia mbele photo photograph. Angalia kwa inye. Rudi fast.
Ungezogea kidogo eh.
Tutakuwa na hano hapo shingila.
Basi.
Baba nyamo fikiria isati mtoto kongela makaburi yo tati ono wose. Yanywe mahore yo ana na
Kaita bana
Shimo iko.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.